Shwari eh?
Mm.
Bwana, samahani bwana kwa kusimamisha hapa na kuomba muda wako kidogo. Kuna mambo nitaka tuongee. Tuongee kidogo kwa sababu gani ujue? Mimi namba yako ya simu sina. Umeona bwana? Afu hata ule ukaribu wa kusema labda siku tukae hivi mimi na wewe sijawahi kuupata. Maana nikaona jioni ya leo nilivyokuona, yani kama bahati. Hapo wewe jamani, hapo mimi nimetoka kulala. Kutoka kulala nikasema basi ngoja nipandishe juu hivi angalau nikashangaa shangaa hivi ndo nakuona wewe. Umeona bwana? Yaani kama Mungu kanambia bwana pita njia hii huku, usipite njia hii huku. Kwa sababu kitambo tu yani kwa natamani nipate muda wa kuzungumza na wewe. Umeona bwana? Ndio maana nikatanguliza samahani. Hivi ndio uko unaelekea home au hivi?
Naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani.
Mm.
Sasa unajua bwana na mimi unanifahamu kidogo.
Nakufahamu.
Kwa hiyo sina haja ya kujitambulisha sana, si ndio?
Mm.
Basi bwana bila kuzunguka mbuyu. Sijui nipitie huku nipitie huku nipitie huku. Mimi natumia shortcut, umeona? Na bwana kama ingekupendezea lakini jue wewe ni mtoto wa kike alafu safi kabisa, mwenye tabia zako za utulivu, una makubwa, yani ujue kama wasichana wengine wana skendo, unajua watu wa skendo hapa mtaani, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi. Lakini wewe umekuwa aka binti fulani, umetulia mwenyewe, una mambo yako safi kabisa, una maadili, ukiangalia mavazi na kila kitu kimenyoka hivi, sio cha kupinda pinda. Umeona bwana? Na uko kote hakuwezi kukamilika bila mtu kuwa na nani? Kuwa na ubavu. Umeona bwana? Kuwa na ubavu wa pili. Kama kweli mtu unakuwa na ubavu wa pili, maana bwana wewe unakuwa unajitengenezea.
Hivi unajua kwamba hapo umenisimamisha muda alafu yani unajielezea tu maelezo mengi. Kwa nini usiongee kwenye pointi?
Ndo naelekea umeona bwana.
Mm.
Mimi ndo naelekea kutokana na kukusimamisha kwangu.
Mi nimechoka kusimama, miguu yangu inauma. Nielezee hiyo shida niondoke. Au kuna kazi ndio kunipa?
Sio kazi.
Sasa.
Sio kazi kusema eti labda nikuchoshe. Kazi hivi kusema eti nikuchoshe wakati najua kabisa wewe ni mtoto wa kike mrembo. Sitaki tena kukuletea mambo mengi. Basi bwana mimi labda nifupishe sasa. Na naenda kwenye short story. Unaona bwana? Au kama umechoka tunaweza tukakaa.
Oye. Njoo. Njoo. Wewe. Alafu sasa mpaka unajisaulisha. Wewe ulie kama ule mimi namkubali mwanangu na. Acha mambo yako bwana rafiki yangu. Sasa unaongea naye nini pale sasa?
Sasa kama wewe unamkubali mimi nanihusu nini?
Wewe unajua kabisa mimi yule demu ninavyomwelewa, nampenda kinoma noma mwanangu. Wewe unajua.
Sawa, hebu sikilizie kwanza.
Mambo.
Mm.
Mzima. Ah, nilikuwa napita hapa nimekuona. Bahati nzuri. Umesikia sasa? Umeona mimi hapa? Sawa. Mimi hapa mimi nakukubali wewe yani. Mimi moyo wangu na moyo wako inataka viwe kitu kimoja tu. Yaani mimi nakupenda wewe. Haki ya Mungu tena. Toka kitambo sana, muda mrefu sana mimi nilikuwa nakuona, yani nakufuatilia.
Kevo,
Eh? Asubiri mimi nilikuwa nakufuatilia kitambo mimi.
njoo basi, njoo.
Sasa kwani mwanangu mimi siongea pale? Eh? Wewe tatizo, wewe umezingua kinoma mwanangu, mimi nakuchana. Wewe umezingua. Wewe umezingua.
Twende taratibu.
Eh?
Wewe umeniita hapa.
Nini? Eh.
Umeniita hapa kufanyaje?
Nimekuita kufanyaje hapa? Nimekuita hapa ili nikuchane kabisa ujue kabisa yule manzi yangu mimi, wewe achana naye.
Manzi yako tangu lini? Tangu lini?
Sasa mbona unajisaulisha mwanangu? Unajisaulisha oh.
Tangu lini ule?
Wewe unajisaulisha tangu lini vipi?
Mimi bwana hapa ndo nilikuwa naenda kumwambia kabisa hisia zangu. Kila mtu atumie muda wake, au vipi? Wewe ushafanya mambo yako, kila mtu afanye mambo yake.
Ah.
Oh, je.
Je.
Unaona? Utanisamehe kidogo kwa sababu huyu ni kijana ambaye tunajuana hapa mtaani. Unaona bwana? Waliniita kwa maongezi madogo. Ila nilichokuwa nataka nikwambie kwamba mimi na wewe kama tukija kuwa pair hivi, unaona, tukaa pair hivi, yani mtu akituangalia hivi mimi na wewe, au tukisimama hivi, yani anaona kabisa ni mapenzi.
Je. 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 Nini?
Ma
Nini sasa unachokifanya?
kufanyaje?
Wewe umeenda kuongea naye nini tena? Unaniambia mimi kusubiri, umeenda kuongea naye nini tena?
Mimi si nimeenda kumwambia kila kitu hapo.
Ah, nisikilizie mimi naongea naye. Wewe mwanangu unazingua afu unajua kabisa. Unasikia sasa?
Sikia nikwambie mpuuzi.
Yaani mimi
Wewe unanielewa? Kwanza na ufupi huo mimi na wewe tunalingana.
yaani umesikia? Mimi
Halafu kwa nini huna adabu? Umekuja hapo umenikuta naongea na mtu na wewe umejileta unanionyesha upuuzi kama huu.
yule anajua, yaani yule mwenyewe.
Anajua kuhusu nini? Kwa hiyo kama yule anajua mimi nanusu nini? Hebu angalia, hebu ulivyosimama, hebu angalia hivi tunalingana.
Yaani nisikize basi. Ah, nisikize.
Wewe si mtoto kwangu.
Usiongee maneno hayo, hayo maneno ya kashfa, umesikia?
Usiniambie nisiongee maneno, huna heshima.
Hayo maneno ya kashfa.
Kilichokutoa huko unakuja hapo unanitongoza ili iweje? Tatizo huna heshima.
Mimi sina heshima.
Wewe unajiona una heshima?
Eh? Ah, nakuja kwanza nani?
Sasa sikia nikwambie, sikutaki, sikupendi na sikuhitaji.
Nisikize basi. Mimi nakupenda wewe.
Tena naomba utoke.
Ah, yaani umesikia? Nani? Umesikia sasa?
Wewe subiri.
Ah, nisikilize mimi nipo kwa kichochoroni.
Subiri bwana.
Na wewe sikia nikwambie.
Umeona?
Tulia. Habari za kunisimamisha kuniongelea upuuzi, kwanza umenisimamisha hapa muda mrefu unaongea mada ambazo hazieleweki, unajingatangata mtu mwenye domo zege. Sikia nikwambie. Kama wewe unajifanya penda penda, ukapendane na yule chizi mwenzio.
Oh,
Maana hata mueleweki, mmekaa mnapishana pishana, mjulikani mnaongea nini hapa.
nani?
Hebu niacheni.
Umesikia? Wewe ni nani? Na afu wewe kielele sana. Wewe kielele sana. Tena wewe macho yako yanajifanya yakiona, yanajifanya yanalenga, unataka pale pale mwenzio anapopataka.
Nini?
Huo kielele chizi wewe.
Sasa si kila mtu anamwambia hisia zake.
Hisia zake vipi babu? Wewe si nishakwambia? Kwani mimi si nimekwambia wewe mwanamke mimi namkubali mwanangu?
Na mimi namkubali ndio.
Wewe huo unafiki sasa wewe kwani wanawake wapo wangapi hapa mtaani?
Kwani
Umeshindwa kuchukua hapo?
wewe kwa nini usiwafuate hao wanawake unakuja kumfuata huyo?
Acha unafiki bwana. Mimi nimekuelekeza kabisa yule mwanamke achana naye, mimi namtaka. Afu nakukuta naye kichochoroni unaongea nini?
Unamtaka umemwambia, mbona hujamwambia? Mimi si nimemwambia.
Sasa ndio nilikuwa namwambia hapa oh.
Na mimi si nimemwambia.
Sasa umeona uchizi wako wewe? Haya sasa wewe kakwambiaje mara mwisho kakwambiaje?
Bwana kwanza kashasema hakutaki.
Wewe mwenyewe hakutaki, wewe mwenyewe hakutaki roho, anakuvumilia kitu gani?
Mimi tu ndo kaniambia ananivumilia. Mimi ananivumilia, so kama wewe.
Anakuvumilia kitu gani?
Wewe kashasema.
Yaani mimi kaniambiaje? Ufupi tu nikaongeza urefu kidogo. Kidogo tunamuoa. Yaani mimi kashanikubali ila kaniambia mfupi ongeza urefu kidogo na nioa mimi.
Na mimi si ndio baadaye na naonana naye.
Baadaye wapi?
Basi. Kila mtu afanye mambo yake. Wewe fanya mambo yako, mimi nafanya mambo yangu.
Sema hizo kodi mimi sifagilii mwanangu, mimi nakuchana. Sio namfuata tena kwenda kumuelekeza, afu nawe unamfuata fata.
Hakutaki.
Ndio wewe mwenyewe hakutaki, sio unamfuata fata mtu.
Toka bwana.
Muangalie miguu ile kama miti ya genge.